Mimi labda nichukue nafasi kuwashukuru sana ninyi madaktari na washukuru sana Muhimbili kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuokoa maisha ya majeruhi wetu. Mnafanya kazi kubwa, na napenda tu niwahakikishie kwamba endeleeni kufanya hii kazi. Nawapongeza madaktari wote na naomba nifikishie shukrani zangu kwa niaba ya serikali pamoja na manesi wote na wahudumu wote katika njia mbalimbali ambao wameshiriki katika kuokoa maisha ya wagonjwa wetu. Na niwaombe tu Watanzania tuendelee kuwaombea hawa wagonjwa kwa sababu wengi wao wameungua vibaya sana. Mlinionyesha kule chini wapo ambao wameungua kwa zaidi ya 100%, lakini yote tumkabidhi Mungu. Na niwaombe Watanzania tuendelee kuwaombea. Huu si wakati wa kulaumu, kwa sababu nimekuwa nikisikia baadhi ya watu wanazungumza, hawa walikuwa wamekwenda kuiba mafuta, wameenda wapi. Generalization ni mbaya, kwa sababu umemwona kama yule dereva amesema alifika pale akasimamisha gari lake la tenka akaenda kusaidia. Alipoenda amefika tu pale moto ukalipuka, naye yuko humo.
Yupo
Yupo mwingine anasema alikuwa anasafiri anaenda Mtwara, amezuiwa, baadaye moto ukalipuka.
wamezuiwa.
Kwa hiyo niwaombe sana sana Watanzania wenzangu, tusiwe na majibu ya haraka. Hii ni kazi ya Mungu, tujitahidi sasa hivi kuwaombea hawa wagonjwa na marehemu wapumzike kwa amani, lakini sisi tusiwe majaji, kwa sababu walikuwa wanaenda kuiba mafuta. Si kila mmoja alienda kuchukua mafuta. Wako wengine walikwenda kuokoa, wako wengine walikuwa wanapita na safari zao wakapatwa na dhama hii iliyowapata. Lakini kikubwa, madaktari muendelee kushughulika nami. Nimefurahi sana kwa huduma mnayoitoa. Muhimbili imebadilika sana, huduma za Muhimbili ni nzuri sana, mmejitahidi sana, endeleeni kufanya hivyo. Profesa Maselu na madaktari wako wote na manesi nawapongeza. Najua mna challenge baadhi ambazo serikali tunatakiwa kuzitatua, tutaendelea kuzitatua kwa pamoja, lakini nawapongeza kwa huduma nzuri. Kwa hiyo Morogoro wamebaki wagonjwa wangapi?
15.
Kwa hiyo Morogoro wamebaki wagonjwa 15.
15. Wale tumewasesi na tumekubaliana na Morogoro kwa wale wanawaweza, na wamebaki kwa sababu asilimia yao ya kuungua ni chini ya 10%.
Ndio. Ndio.
Wamesema wanaweza.
Aha. Kwa hiyo 15 ndio wamebaki kule. Kwa hiyo wagonjwa wote waliougua moto 43 wako hapa. Basi
Wako 43 hapa na 15 wako pale hospitali ya rufaa Morogoro.
okay, ya Morogoro. Ninachowaomba tu Profesa, ninyi endeleeni kuwatibu kwa gharama zozote. Serikali tutagharamia haya yote. Bili itakapokuja mtatuletea sisi kama serikali, kwa sababu hawa ni Watanzania maskini.
Asante sana, asante sana,
Ajali hawakuitaka iwapate, imetokea kwa bahati mbaya. Kwa hiyo serikali yao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina wajibu wa kushughulikia shida za hawa Watanzania. Kwa hiyo ninyi gharama zote washughulikieni, lakini serikali italipa gharama zao. Haya, asante sana.
asante sana.
Asante sana. Mungu awajalie sana. Tunawashukuru sana, lakini mfikishe shukrani zetu kwa madaktari na manesi wote.
Tutarudisha.
Asanteni. Mwache Mungu. Dokta, asante sana kwa kazi nzuri mnazofanya. Mungu awajalie sana. Asante sana. Mimi nataka tu kuwapa moyo kwamba tuko pamoja. Jamani, habari zenu? Jambo. Poleni na wagonjwa. Najua na ninyi haya yaliyotufika yametufika sisi wote wa Tanzania. Wapo mlio na ndugu zenu hapa, tulikuja kuwaona hawa wenzetu waliopata ajali ya moto. Kwa taarifa niliyopewa na madaktari, wameeleza kwamba Wagonjwa 15 wamebaki Morogoro, lakini wale walioungua sana wameletwa hapa, walikuwa 46. Wengine wameungua mpaka 90%, wengine mpaka 100%. Lakini tumtangulize Mungu, Mungu ndiye ana nguvu zote. Katika hao 46, watatu wametangulia mbele ya haki, wamebaki 43. Ninawashukuru sana madaktari, wanafanya kazi kubwa sana na manesi. Kweli wanafanya kazi kubwa sana. Tumewaona wagonjwa, wapo wengine wanaendelea vizuri, lakini kikubwa sisi kama Watanzania tumtangulize Mungu mbele. Tuwaombee hawa wagonjwa, lakini na wale waliotangulia mbele ya haki nao tuwaombee. Na niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, kazi ya ajali tusiwe wepesi wa kuhukumu. Tusiwe wepesi wa kuhukumu. Nimefika kule, nimewaona watu ambao wengine wala sio wa Morogoro. Yupo mmoja, yeye ni dereva wa tenka, alikuwa anatoka mikoani. Alipofika pale akaona tanka gari limeanguka, na yeye akateremka kwenda kusaidia, lakini ameungua moto, yumo mle ndani. Yuko mwingine alikuwa kwenye gari anasafiri kwenda Mtwara, wala hakwenda kuchukua mafuta pale, lakini naye ameungua, yuko mle. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania, tusiwe wepesi wa kuhukumu. Kutoa hukumu ni kitu kibaya, ni dhambi. Tuvumilie, hili lingeweza likampata mtu yoyote. Lakini kikubwa tuwaombee. Kwa kweli hali ni mbaya, lakini tushikamane katika hili. Ni majaribu ya shetani, na shetani siku zote atashindwa. Sisi tutaendelea kuwa taifa moja. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana madaktari na manesi. Kweli wanafanya kazi kubwa sana, wanafanya kazi ya kujitoa kwa dhamira ya kweli kwenye mioyo yao. Kwa hiyo nilifika hapa kuja kuwapa pole na kuwapa nguvu, lakini kuwapa pole wagonjwa wenzetu ambao wako pale. Sisi kama Watanzania tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kuwa taifa moja katika kipindi hiki kigumu cha majonzi, lakini tuendelee kumtanguliza Mungu kwa sababu Mungu ndiyo muweza yote. Labda profesa nimpe aweze kuelezea hali halisi.
Asante Mheshimiwa. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais, tumepokea wagonjwa 46 ambao ilionekana kwamba hawawezi kutibiwa Morogoro kufuatana na vifaa na utaalamu uliopo pale. Kwa bahati mbaya, katika hao 46 watatu wamefariki. Kwa hiyo tunao wagonjwa kama wagonjwa 8 ambao sasa hivi wako chumba cha wagonjwa mahututi ambao wanasaidiwa kupumua kwa mashine, na hii ni kufuatana na majeraha walioyapata, kwamba licha ya kuungua pia mapafu yameathirika, kwa hiyo wanashindwa kupumua. Lakini tuna wagonjwa wengi sana kama alivyosema Mheshimiwa Rais ambao wameungua sehemu kubwa sana ya mwili, zaidi ya 70% au 80%, wengine mpaka 100%. Ambacho tunafanya na ambacho tumemwahidi Mheshimiwa Rais ni kwamba tutaendelea kuwapa huduma stahili wanayohitaji, ambayo madaktari watakuwa wamesema kwamba ndio hii tiba wanayohitaji. Kwa hiyo tangu jana baada ya hili janga kutokea, tulituma wenzetu wataalamu 11 ambao walienda Morogoro wakashirikiana na wenzao na kusort out namna ya kusafirisha hao wagonjwa na namna ambavyo wanasafiri. Na sisi tuliobaki hapa tulijipanga kuwapokea na tumewapokea jana usiku na huduma zimeanza. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tutaendelea kuwapa huduma wanaostahili kama tulivyoahidi na kama tunavyofanya, na tunategemea kwamba wengi watapata nafuu. Asante.
Asante Mheshimiwa Rais, asante mkurugenzi na Watanzania wote. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais na mkurugenzi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, Sisi kama wataalamu wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, madaktari, wauguzi na wataalamu wengine, ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa tunahudumia wenzetu hao ambao wote wamepata tatizo hili ambalo kama alivyosema Rais, wengine sio kuwa tu walijitakia, ilikuwa ni bahati mbaya. Hata kule tulivyoenda kuwaokoa, wengine walikuwa wanapita njia, lakini walipata tatizo hili ambalo linaweza kumpata mtu yeyote yule. Sisi wajibu wetu kama watoa huduma, madaktari, wauguzi na wahudumu wengine, ni kuhakikisha kuwa tunawapa huduma stahiki, na sisi tutahakikisha kuwa kila huduma wanayohitaji tutawapa. Tutatenda yale yote ambayo tulio nayo, tuliyosomea, yote ambayo tunastahiki kuwapa wagonjwa tutawapa, na tunaamini kuwa sisi tutawapa yote ambayo wanaohitaji hao wenzetu ambao wamepata janga hili, na Mungu atawasaidia. Tunaamini wataendelea vizuri. Asante sana. Asante Mheshimiwa Rais.
Katika taarifa ya madaktari walichokuwa wananieleza na kwa wagonjwa wengine ambao wameeleza wameungua nje na ndani, ni kwamba walipokuwa wakivuta hewa, walikuwa wanavuta ile hewa ya petroli, na petroli ni inflammable, wanaivuta ndani ikiwa inaungua. Kwa hiyo imeunguza mpaka ndani. Kwa hiyo unakuta ameungua nje na ndani nako ameungua. Baadhi ya wagonjwa wako katika hali hiyo, lakini nimemweleza daktari, hawa wagonjwa wote 43 ambao wamebaki hawakujitakia hili, sisi tunashumu ni ajali. Nimewaomba madaktari wawahudumie katika gharama zote, chakula, matibabu, na serikali italipa. Kwa hiyo bili wataleta kwa serikali na tutalipa kwa hawa ndugu zetu. Kwa hiyo chochote watakachokuwa wanadai, kama ni uji, kama ni chai, kama ni mkate, kama ni yai, kama ni hizo antibiotic, any treatment, first class treatment, wawape ili wapone. Gharama zote waniletee mimi kwa niaba ya wananchi wa Tanzania tuweze kuwalipia wagonjwa. Haya, dokta, nawashukuru sana tena, endeleeni kuwahudumia wagonjwa, lakini kikubwa, ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, tumtangulize Mungu mbele. Kila mmoja katika imani yake, tuwaombee hawa ndugu zetu. Wameumia sana, wanapata mateso makubwa sana. Tumtangulize Mungu, na Mungu siku zote ataliokoa taifa hili. Haya, asante sana.
Njia inatokea wapi? Sauti. Inatokea njia. Njia huko.
Inatokea pale.